Ni alama ambayo mitume waliitumia sana. Kwa hiyo utaona multiply, multiplication, multiply, multiply, multiply. Utasoma katika Biblia utaona kwamba watu waliendelea kuongezeka zaidi.
Wazo la Biblia.
Wazo la Biblia kuhusu kanisa ni watu wanaomfuata Yesu ambao wanaendelea kwenda na kuzidisha.
Wazo
Wazo la Biblia kuhusu kanisa. Wazo la Biblia kuhusu kanisa, watu wanaomfuata Yesu ambao wanaendelea kwenda na kuzidisha. Wazo la Biblia kuhusu kanisa ni watu wanaomfuata Yesu wanaoendelea kwenda na kuzidisha. Tuko pamoja eh? Kwa Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa kwenda na kuzidisha.
ni watu wanaokwenda,
Manake hiyo neno kuzidisha limetumika sana katika masomo ya kimisheni. Manake sisi Wakristo tumeishia tu sehemu ndogo sana ambayo ni tumeishia tu watu kuwaleta watu msalabani, ambao ni ongezeko tu. Tuko pamoja wapendwa? Kuna alama, ana alama nne. Kuna alama ya kupunguza, alama ya kuongeza, alama ya kugawa na alama ya kuzidisha. Kwa hiyo sasa sisi wachungaji tumeishia kwenye alama ya kuongeza, manake tumeishia tu msalabani. Watu wameishia msalabani, wakati Yesu hakuishia msalabani tu. Alitutuma twende. Manake Yesu alitutuma tuzidishe. Yesu hakututuma tuongeze. Basi ametutuma tuzidishe. Tuko pamoja?
Makanisani tumeishia.
Manake sisi tumeishia kwenye alama ya msalaba tu, ambayo ni kuongeza. Tuko pamoja? Manake ni kuongeza tu. Manake watu wanaongezeka, watu wanaongezeka, watu wanaongezeka. Mwishowe wanapasuka ti kundi naenda.
anatuma tuongeze, sio kuzidisha.
Anatutuma sisi. Nimesema mtazamo wa kanisa la leo ni watu wanaishia msalabani, ambao ni kuongeza tu, ni alama ya kuongeza. Sasa
Kanisa la leo eh?
tumeishia tu kuongeza, maanake tumeishia msalabani, ambao ni alama ya kuongeza. Na wakati Mungu ametuagiza sisi tuzidishe, tuwafanye wengine kuwa wanafunzi, tuwafanye wengine kuwa wanafunzi. Tuko pamoja eh? Yesu amesema katika Mathayo 28:18, 19 hadi 20. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hadi ukamilifu wa dahari. Kwa tumeagizwa tuende tufanye wanafunzi, tuwafundishe, sawa? Tuwafundishe kutii, tuwabatize, tuwakusanye pamoja, tuwatume nao kwenda. Kwa tumeagizwa tuende tuwafanye wanafunzi, tuwafundishe kutii, kutii agizo kuu. Maana kutii inatakiwa tutii agizo kuu. Lakini pia lazima tuwabatize, lakini pia lazima tuwakusanye pamoja ili tuwatume. Na ndio maana sisi tunakuja ili tukusanyane pamoja, tufundishe watu watii agizo kuu, tuwatume.